Letea mgombea ubunge ninayemfahamu Pascal Lutandula, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu wa miaka mingi. Nilimfahamu miaka mingi wakati nagombea kwa mara ya kwanza ubunge. Labda wale msiojua, mwaka 2015 nataka kugombea ubunge, vijana waliokuwa kwenye timu yangu ya kampeni nje ya jimbo la Bukombe, Pascal Lutandula alikuwa mmoja wapo. Anaijua Bukombe, amesafiri maeneo mengi na rafiki zake wengine wako Bukombe. Walikuwa wanatengeneza timu na kuniambia mahali fulani hapajakaa vizuri, nenda. Nikamchukua kama mdogo wangu toka miaka ile mpaka leo tumebaki kuwa marafiki na ndugu tunaopendana na kuheshimiana.
Amina.
Alivyonialika kwamba nije hapa, nimekuja kuambia watu wa Chato Kusini, mmepata mbunge.
Kweli.
Chukueni maneno yangu, Butama hayo kwangu, mmepata mbunge. Narudia kuambia, niangalieni machoni, mmepata mbunge.
Kweli.
Chato Kusini, urumunge mwapandikaga. Bali habange bagochagora babungi bingo mwapandika munge. Kwa nini? Lutandula ana sifa zifuatazo. Sifa yake ya kwanza ni king'ang'anizi. Akiwa na jambo lake ni king'ang'anizi.
Kweli.
Wakati anachimba madini, mimi nikiwa waziri wa madini, king'ang'anizi anataka tuachiwe maeneo. Unashangaa asubuhi unaamka unamkuta amekaa sebuleni, wamayo nashika kana lego chora, king'ang'anizi. Hebu sikilizeni, hata hapa leo angalieni uking'ang'anizi wake. Haya aliyomwambia rais na yeye akayachukua, hakutosha king'ang'anizi, na leo ameyarudia tena kwa sauti ile ile kama kwamba hajawahi kuyasema. Anakerwa na shida za watu, anakerwa na matatizo ya watu, anang'ang'ania mpaka apate majibu. Na mimi nawaambieni, mimi sio nabii wala mtabiri. Angalieni bunge linalokuja Chato Kusini, watakuwa na mwakilishi msemaji king'ang'anizi kwa ajili ya shida za watu. Sifa ya pili ya Lutandula ni mtu anajua kuchapa kazi, sio mvivu, sio mlegevu.
Kweli.
Ni mtu anayependa kukicha asubuhi kuwe na ratiba na lengaha nojaho nomalera onoshoka mkaya. Sio mtu akwenda kwenye vijiwe kutafuta maneno na majungu, hapana. Pascal Lutandula yeye kazi yake ni kushughulika na maendeleo ya watu.